Inakuwaje mtazamaji wangu wa nguvu, karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trend, na ili wa kwanza kujinyakulia zile habari moto moto, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uweze kupata zile habari zote zinazotrend hapa Afrika na ulimwengu. Lakini pia uko na mimi mtangazaji wako Miss Kizei, na nipo hapa leo kwa ajili ya kukuletea habari ya mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna katika pande zile za Kenya. Mwanadada huyu tunajua kwa sasa hivi ni msanii ama ni mwanamuziki ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana sana katika pande zile za Nairobi, Kenya. Lakini mwanadada huyu ni mwanadada ambaye ameweza kufanikiwa sana kwa kipindi kifupi katika tasnia yake hii ya muziki wa bongo, muziki wake. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia alikuwa ni baby mama wake Diamondplatnumz. Lakini mwanadada huyu pia tukumbuke kuna baadhi ya kazi nyingi nyingi sana aliweza kufanya kolabo na watu, lakini kazi yake hii ya Laya ambayo ameweza kufanya kolabo na Masauti ni kazi ambayo iliweza kumpatia show nyingi sana, lakini pia imeweza kumpatia 2 million viewers plus, yani kimaanisha milioni 2 viewers plus, yani ndani ya mwezi mmoja. Bwana, kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Na msanii huyu bwana, kutokana na kazi yake hiyo ambayo aliweza kufanya na Masauti, ni kazi ambayo ilikuwa ikipendwa sana na watu wengi sana sana sana, ndio maana imeweza kuleta maajabu ndani ya mwezi mmoja kupata viewer milioni 2 plus. Lakini bwana, mwanadada huyu ameweza kupongezwa baadhi ya wasanii wengi wengi sana hapa Afrika na nje ya Afrika. Lakini pia bwana, mwanadada Tiwa Savage pia hakuweza kukaa kimya kutokana na kazi hii ambayo ameifanya mwanadada Tanasha. Lakini Tiwa Savage tunajua ni msanii kutoka pande zile za Nigeria. Mwanadada huyu bwana ameweza kumpongeza Tanasha kutokana na kazi yake hii ama kazi hii ambayo ameifanya na yule mwanamuziki kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambayo kazi hiyo iliweza kuwapatia viewer milioni 2 plus, kwa sababu kazi hiyo si kazi ndogo. Na Tiwa Savage amesema kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi si kazi ndogo, bali tunaona ni jinsi gani msanii mwenzetu anavyokubalika sana sana, watu wanavyomkubali sana kutokana na kazi yake hiyo. Na amesema chanzo cha kufanya watu wanampenda ni kwa sababu Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ni mchapakazi na anaipenda kazi yake, na hivyo tunajua mwanadada huyu pia ni mwanadada ambaye amekuwa akistruggle sana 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 katika tasnia yake ya muziki. Hivyo ana haki ya kupata viewer milioni 2 ndani ya mwezi mmoja hata zaidi, kwa sababu ni mwanadada ambaye tunaona anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Tiwa Savage pia mwanadada kutoka pande zile za Nigeria ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimsupport sana Bi Tanasha kama alivyosema, kutokana na kazi yake ya muziki na pia kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kutrend hapa kutokana na nyimbo yao ile walioifanya na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Laya. Kazi hiyo imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye ndani ya mwezi mmoja imeweza kujipatia 2 million viewers plus, na pia mwanadada Tiwa Savage ameweza kumpongeza sana ama kuwapongeza sana wasanii hao, na ameweza pia kusema kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anajituma na anaipenda sana kazi yake, na ni msanii ambaye anakuja juu zaidi sana, na pia anamsupport sana kama mwanamuziki mwenzake, kwa sababu ana haki zote za kumsupport Bibi Tanasha ama Tanasha Donna, kwa sababu yeye ni msanii ambaye anakuja kivingine zaidi. Ni maneno yake Tiwa Savage kwa Tanasha Donna hayo jamani. Hivyo basi kama tulivyoona hapo bwana, mwanadada Tanasha bwana, kutokana na nyimbo yake ile ambayo alifanya collab na yule kijana ama mwanamuziki anayejulikana kwa jina la bwana, mwanamuziki yule anajulikana kwa jina la Masauti, na mwanamuziki huyu bwana inajulikana kwamba nyimbo yao ambayo wameifanya ambayo inajulikana kwa jina la Laya imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye imeweza kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja, na kama alivyosema Diamond ya kwamba Tanasha Donna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana ana bidii sana katika kazi yake. Hivyo Diamond hata akastaki kama alivyosema ama kama amesema ili mradi tu, lakini ukweli ni kwamba kweli Tanasha Donna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kama alivyosema Diamond, na kama alivyosema kwamba anamsupport sana, basi tuone kwamba ni kweli Diamond ataweza kumsupport na bado ataendelea kumsupport Tanasha kama alivyosema. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond jamani, kutokana na kazi hiyo. So Bi Tanasha Donna bwana, kutokana na kazi yao hiyo ambayo ameenda kuifanya na yule Masauti mwanamuziki kutoka pande zile za Kenya bwana. Kazi hiyo kama ilivyosemekana ya kwamba wameweza kupata 2 million viewers ndani ya mwezi mmoja. Yani ni kwamba mwanadada huyu amekuwa ni mwanadada ambaye anatikisa sana na hatimaye show zake pia zimeweza kumpatia pesa nyingi nyingi sana, na hatimaye mpaka katika Insta yake ama katika YouTube yake ameweza kupata 2 milioni viewers plus ndani ya mwezi mmoja. Hivi Alikiba kama alivyosema ya kwamba anaendelea kumsapoti na ana haki ya Bi Tanasha kupata 2 milioni na zaidi pia, kwa sababu mwanadada huyu anaonekana ni mchapakazi sana na ni mwanadada ambaye anajituma sana na anaipenda sana kazi yake, kama alivyosema Alikiba ya kwamba ni mtu ambaye anamsupport sana na anawishi Tanasha Donna aweze kuwa juu zaidi na zaidi. Hivyo basi tunaona mambo haya Tanasha anazidi kuyafanya ili aweze kuenda mbali sana na tasnia yake ya muziki. Pia mwanadada Zari hakuweza kukaa kimya kutokana na hizi habari alizoziona mwenyewe kwa macho yake kwa mwanadada huyu Tanasha, ambaye ni vitu vya kustaajabisha kidogo, kwa sababu si kazi ndogo jamani, ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani milioni 2 viewer, yani si kitu kidogo kabisa. Kama alivyosema mwanadada Zari, hakuamini kama Zuchu kama Tanasha ataweza kupata viewer milioni 2 ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu safari yake ya muziki ilipoanzia na mpaka sasa hivi kweli ana haki ya kupata, na kama alivyosema yeye ni mtu ambaye anamsupport sana Tanasha Donna katika kazi zake na anampenda sana Tanasha Donna kutokana na muziki wake anavyouimba na anavyoutendea haki na jinsi anavyoipenda kazi yake, na ndio maana ana matarajio ama ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu ameonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini pia mwanadada Zuchu pia ni mwanadada ambaye ameweza kusema ya rohoni kabisa kutokana na kile kitu alichojionea mwenyewe ya kwamba mwanadada Tanasha Donna ndani ya mwezi mmoja, kutokana na ile ngoma yao ambao walifanya kolabo na Masauti, wameweza kujipatia 2 million viewers plus, yani milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja, si kitu kidogo jamani. Viewer hao jamani wametokea wapi? From nowhere. Bi Tanasha tu jamani anaweza kupata 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, si kazi ndogo, bali amesema ya kwamba mwanadada Tanasha sasa hivi amekuwa ni mwanadada ambaye ni mchapakazi zaidi, na ndio maana pia watu wanaweza kumpenda na ndio maana ameweza kupata viewer wengi sana ndani ya muda mchache. Hivyo basi tutarajie mengi mazuri sana, na amesema anampenda kweli kutoka moyoni na anapenda kazi zake, na si kwamba ni anadanganya, bali ni kutoka rohoni, na kwamba anamsupport sana Bi Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke Mama Diamond hakuweza kukaa kimya kutokana na maneno ambayo yalionekana ama yamesemekana ya kwamba mwanadada Tanasha kwa sasa hivi katika safari yake ya muziki amekuwa ni mwanadada ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana, na hasa katika kigongo chake hicho ambacho kiliweza kumpatia 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, ambacho ngoma hiyo aliweza kufanya collab na yule msanii wa muziki kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Mama Dangote bwana ameweza kufurahishwa sana na tukio hilo, na ameweza kusema ya kwamba hashtushi sana kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani. Hivyo basi mwanadada Tanasha ni mtu ambaye anabidii sana, na Mama Dangote pia ameweza kusema kwamba tutarajie mazuri mengi sana yanayokuja kwa Tanasha, kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani na ataweza kufanya vitu gani na vitu gani sana sana katika tasnia yake hii ya muziki.